Alikuwa na maneno ya kashfa juu ya wanaume.
Mi mwanaume kwangu ni kama mbwa, namtumia usiku kucha kwa ulinzi, afu asubuhi namlipa mifupa. Umesema kweli kabisa.
Akautoa utu wake hadharani, tena kwa pesa kidogo.
Wewe kama una hela twende nikakufungulie dunia. Unajikomba komba nini bwana?
Akakutana na mwanajeshi mwanamume aliyethubutu kumwoa. Wakafunga ndoa.
Today is our day, and I will protect you for the rest of my life.
Lakini kama ilivyoandikwa kwenye Biblia, mwanamke mjinga huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Akamsaliti mumewe na mumewe akamfumania.
Wewe mwanamke unanisaliti mimi, utajuta juu ya hili.
Karibu kwenye simulizi itakayokuacha mdomo wazi, fikra nyingi na itakayokuacha na fundisho. Hii ni hadithi ya Nakiete, mwanamke aliyeijaribu dunia, akasahau kwamba dunia huwa haijaribiwi isipokuwa yenyewe ndiyo huwajaribu watu.
Kabla ya kuanza hadithi hii, gonga like mwanangu, gonga kabisa, kisha niambie kwenye komenti umependezwa na nini kwenye hii hadithi. Bila kupoteza muda, tuanze.
Mitaa ya Uswahilini ndani ya jiji la Dar es Salaam kulikuwa na msichana maarufu kwa jina la Nakiete. Uzuri wake haukuwa wa kawaida. Macho yake makubwa meupe yalikuwa na mvuto wa aina yake, sauti yake nyororo iliwapumbaza wengi, na mwili wake ulioumbika kama mchoro wa msanii mahiri wa kale uliwafanya wanaume wengi wasijue watembee mbele au warudi nyuma. Lakini uzuri huo ulikuwa na sumu, maana Nakiete alikuwa na tabia za ajabu, za kimalaya malaya, tabia za kuvizia wanaume wenye pesa, kupenda starehe kupita kiasi, na kila siku kuibuka na mwanaume mpya. Hakuwa na kazi maalumu zaidi ya kujipanga vizuri na kutumia ujanja wake kuwahadaa wanaume. Aliwapenda wale wenye magari, waliovaa sare, waliokuwa na fedha au hata wenye sauti ya kujiamini tu. Majirani walimfahamu, lakini walinyamaza kimya, maana walishamzoea. Alikuwa na msemo mmoja maarufu aliokuwa akipenda kuutamka: mwanaume si wa kuumiza moyo, ni wa kukamua sawasawa, chapa ilale. Siku moja alipokuwa ameketi kwa mama Abigaili akinywa uji wa ulezi asubuhi, akatokea kijana mmoja mrefu, mwenye mwili wa mazoezi, mwenye madoa ya jasho kwenye sare yake ya jeshi. Ilikuwa ni sare ya kijani kibichi yenye alama ya mshipi mweusi na buti zilizong'ara. Jina lake lilikuwa Chichiri, mwanajeshi mpole, mwenye nidhamu na roho ya huruma. Alikuwa mpya katika mtaa huo, kwani alikuwa amepangiwa kazi ya ulinzi katika maeneo ya karibu. Macho ya Nakiete yalimfuata kama kamera ya CCTV. Kisha kwa ujanja wake akaomba uji mwingine wa moto ili apate muda zaidi wa kumvizia. Ulikuwa ni mwanzo wa mchezo wake mchafu. Nakiete alimfuata Chichiri baada ya siku 2 tu, akafanikiwa kuzungumza naye, akijifanya ni msichana mpole wa kanisani anayependa kusaidia watu. Alijua kucheka kwa adabu, kujifanya ana haya na hata kujifunika kanga kwa ustaarabu wa mama wa nyumbani. Hakuwa tena yule Nakiete wa baa moja kwenda nyingine. Alivaa blauzi ya mikono mirefu na sketi ndefu, akawa anapita maeneo ambayo alijua mwanajeshi huyo hupita mara kwa mara. Chichiri naye kwa hulka yake ya upole na upendo alianza kuvutiwa. Aliona kama amepewa mwanamke mwema ambaye anamheshimu na kumthamini. Baada ya wiki 2 za mazungumzo na matembezi ya hapa na pale, Chichiri alimweleza wazi nia yake ya kumwoa. Nakiete alicheka kwa ndani, moyo wake ukisema, zimwi limenasa, wacha niruke nalo kikubwa. Hakukuwa na harusi kubwa, lakini kulifanyika harusi ya kimtaa, mtaa na mtaa mzima ukapata pilau na watu wakazungumza, Nakiete kaolewa na mwanajeshi. Ama kweli wasio na bahati hubahatika na wenye bahati hawabahatiki. Ndani ya nyumba ya kupanga yenye vyumba viwili, Nakiete akaanza maisha mapya ya ndoa. Lakini mioyo ya watu si ya kugeuka kwa siku moja tu. Tabia ni kama moshi, hufichika kwa muda, lakini mwisho hujulikana unapotoka. Wiki za kwanza zilipita kwa furaha. Chichiri alikuwa akitoka kazini saa 1 usiku na Nakiete alikuwa akimsubiri kwa chakula kitamu na tabasamu la mke mwenye mapenzi ya kweli, mapenzi matamu yenye ulaghai wa kificho. Lakini baada ya mwezi mmoja mambo yalianza kubadilika. Chichiri alianza kuona mabadiliko madogo. Mkewe alianza kutoka bila kusema anakwenda wapi. Simu yake ilikuwa na paswadi ya ajabu na hakuwahi kuitumia mbele ya mumewe. Mara kwa mara angejifanya yuko kwenye kikundi cha akina mama cha kujifunza mapishi, lakini alichelewa kurudi usiku wa manane, huku akitoka na harufu ya pombe za bei ghali. Mwanajeshi huyo akavumilia, akiamini labda mke wake anahitaji muda kuzoea ndoa. Hakuwa mtu wa vurugu, ila alikuwa mtu wa tahadhari. Akawa makini na kila anachoona, akahifadhi ushahidi.
Usiku mmoja alipokuwa amejifanya amelala, alimsikia Nakiete akizungumza na mwanaume kwa sauti ya chini, akimwambia, "Usijali bebi, huyu mume wangu ni kama jiwe. Kazi ni kulinda bendera tu, akili hana." Chichiri alikosa usingizi siku hiyo. Moyo wake ulianza kuchanika, lakini hakuwa na haraka. Alitaka kuthibitisha kila kitu kwanza kwa macho yake. Siku moja Jumamosi, Chichiri alimwambia kuwa atapelekwa kwenye mafunzo ya siku 3 nje ya mkoa. Nakiete alipata habari hiyo kama zawadi kubwa sana. Alipiga simu kwa mwanaume mwingine anayemuita Mfalme, akamweleza, "Tuna siku 3 za raha, njoo kabisa nikalale nawe kwangu." Lakini Chichiri hakuwa ameenda mbali. Alikaa kwa rafiki yake jirani, na siku ya pili usiku akarudi kwa ghafla. Hakupiga hodi, akatumia funguo za nyumba. Alipofungua mlango, moyo wake ulilipuka kama bomu. Nakiete alikuwa hajavaa nguo vizuri, akitoka chumbani akiwa na chupa ya mvinyo mkononi. Alishtuka. Wakati huo huo, mwanaume mweusi mwenye hereni masikioni, kifua wazi, akatoka chumbani akifuta jasho. Wote wakabaki kimya. Chichiri hakupiga kelele, hakufanya fujo. Alimwangalia mke wake kisha akasema, "Nimeona, lakini sitaki kujua mengine. Ila naondoka kabla sijageuka kitu ambacho hutaki kukiona." Kisha akafungua kabati, akatoa begi lake, akatoka bila kurudi nyuma. Baada ya Chichiri kuondoka, Nakiete alijua tu atamtuliza kama kawaida. Alijua wanaume ni wa kufukuzwa na kurudi. Lakini siku zilisonga, wiki zikapita, miezi ikakatika. Hakurudi. Simu hazikupokelewa, meseji hazikujibiwa. Mtaa ulianza kuzungumza. Wanawake wenzake walimkwepa, majirani wakamnyoshea vidole, wanaume walimkwepa kana kwamba ni sumu au kitu kisichofaa. Aliendelea kukaa kwenye ile nyumba hadi siku moja alipopewa notisi ya kuondoka nyumba. Ilikuwa kwa jina la Chichiri. Nakiete akaanza kuhangaika mitaani kutafuta kodi, akazidi kujitoa sadaka kwa kila mwanaume, na uzuri wake ukianza kupotea, wanaume waliokuwa wakimkimbilia sasa wakianza kumkimbia taratibu. Siku moja alimsikia mama mmoja akisema kwa sauti ya juu kwenye duka la Mwinjuma, "Alimsaliti mwanajeshi ambaye ni mumewe wa ndoa ndani ya nyumba yao kitandani kwake. Mwanamke gani huyo? Uii, hiyo ni laana." Baada ya kumkuta Nakiete akiwa na mwanaume mwingine ndani ya chumba chao, Chichiri hakupiga kelele wala kufanya fujo kama mwanaume wengi wa uswahilini walivyozoea. Badala yake alichukua begi lake la kijeshi, akavaa koti lake la kijani na akatoka kimya kimya usiku huo huo akiwa na maumivu makali moyoni. Nakiete alijaribu kumfuata baada ya kuona mume wake hajaleta drama yoyote, lakini hakumkuta tena. Chichiri alikwenda kambini moja kwa moja na kuomba uhamisho wa haraka kwa kutumia barua ya dharura, akieleza hali ya kihisia isiyovumilika. Hakumwambia mtu yoyote kilichotokea, aliendelea na kazi zake kijeshi kana kwamba hakuna kilichotokea. Lakini ndani ya moyo wake alijua kabisa kuwa hakuwa mtu yule yule tena. Siku chache baada ya Chichiri kuondoka, yule mwanaume aliyekuwa naye usiku ule aliondoka pia na hakurudi tena. Alikuwa ni mchepuko wa mtaani tu mwenye familia yake na watoto wake. Alipomwambia Nakiete kuwa hana mpango naye tena, mwanamke huyo alianza kuhisi dunia imeanza kumbana. Majirani nao hawakuwa wa kutulia. Kejeli zikaanza kujaa mtaa mzima. Yule ndiye aliyechezea ndoa yake na mwanajeshi, aliongea mtu mmoja. Mama muuza vitumbua akasema kwa sauti, "Wengine tungepewa mwanamume wa nidhamu kama Chichiri, tungemshika kwa minyororo ya mahaba na heshima." Nakiete alizidi kuchukiwa. Hakukuwa na mwanaume tena aliyemtazama kwa jicho la heshima. Wengi walimwona kama mrahisi na shimo la haja, kila mwanaume anaweza kutupa taka zake humo. Miezi kadhaa ilipita, kodi ya nyumba ya Chichiri haikulipwa tena, hivyo mwenye nyumba alimtoa kwa nguvu. Alijaribu kurudi kwa rafiki zake wa zamani, lakini wengi walikuwa wamehama na wengine walimkwepa. Hatimaye alirudi nyumbani kwa mama yake Tabata, akiwa na mzigo wake mmoja, begi na sketi moja ya heshima aliyobaki nayo. Mama yake alimkaribisha, lakini kwa maneno mazito. "Nakiete, ulijua vizuri Chichiri anakupenda. Ulikuwa na kila kitu, mume, ndoa na furaha, lakini sasa unarudi mikono mitupu, macho mekundu na maisha yaliyomshinda hata mwenye roho ngumu." Nakiete alilia usiku huo, si kwa sauti, bali kwa ndani, kilio cha mtu anayejilaumu kwa kila hatua aliyochukua. Maisha ya Chichiri yaliendelea kambini. Akiwa Tabora kwenye mafunzo ya kijeshi, alipandishwa cheo na kuwa luteni. Alikuwa askari mwenye heshima, asiye na maneno mengi, mwenye maamuzi makini na roho ya huruma. Askari wenzake walimheshimu, lakini alibaki mpweke. Alikuwa hajaoa tena. Hata aliposhauriwa na wakubwa wake kuoa, alikataa kwa upole.
Alijua bado moyo wake haujamaliza kutawaliwa na kivuli cha Nakiete. Lakini hatimaye kijana wa mtaa wa Uswahilini aliyekutana naye kambini alimweleza kuhusu msichana mmoja anayeitwa Mwanaidi, mpole, mtulivu, anayejiheshimu. Chichiri hakusukuma jambo haraka, lakini alianza mawasiliano naye polepole, akiamini si kila taarifa ni ya kupuuza. Mwanaidi alikuwa tofauti kabisa na Nakiete. Alikuwa ni msichana wa mtaa wa kawaida, lakini alilelewa kwenye maadili. Alimpenda Chichiri bila kujua mengi kuhusu maisha yake ya awali. Na Chichiri pia hakumweleza mara moja nia yake, kwani bado moyo wake una kumbukumbu mbaya juu ya wanawake. Uhusiano wao ulianza polepole kwa mazungumzo ya kawaida, salamu fupi na mawasiliano ya ujumbe mfupi. Kisha wakaanza kukutana mara moja moja, na polepole moyo wa Chichiri ukaanza kupona. Miaka 2 baada ya kutelekezwa na Chichiri na kutanga tanga huku na kule kulipiza kisasi kwa kutembea na kila mwanaume, Nakiete alianza kuumwa. Mwili wake ulianza kukonda, nywele kuanguka, macho kuzama. Hospitali ya Mwananyamala iligundua alikuwa na maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi kwa muda sasa, ambayo yalihitaji matibabu ya gharama kubwa. Mama yake alijitahidi kumsaidia, lakini hakukuwa na uwezo mkubwa wa kifedha. Watu waliokuwa wakimzunguka zamani walitoweka. Majirani walimtizama kwa huruma, lakini hakuna aliyekuwa tayari kumgusa tena. Alijuta, alijuta kila hatua. Alijuta kila mwanaume aliyempitia, kila uamuzi wa usiku alioufanya, kila uongo aliyomwambia Chichiri ulijirudia rudia kichwani mwake. Nakiete aliandika barua kwa mkono wake mwenyewe na kuipatia kijana mmoja wa mtaa aliyeelezwa kwamba amewahi kumwona Chichiri kambini. Barua hiyo ilisema: Kwako Chichiri, hii si barua ya kulilia penzi, bali ni kulilia nafsi yangu. Nilikuumiza, nilikusaliti, nilikuchezea. Siku hizi ninapopitia maumivu ya mwili na roho, najua hiyo ndiyo gharama ya uovu wangu. Najua huenda hutanisamehe, lakini naomba unisamehe. Uliwahi kuwa zawadi ya maisha yangu, nikaitupa. Leo najifunza maana ya kupenda baada ya kupoteza kila kitu. Niko nyumbani kwa mama, hata kama hutanijibu nitaendelea kukuombea. Barua hiyo ilimfikia Chichiri miezi 3 baada ya kuandikwa. Alikuwa mezani kambini baada ya kazi nzito ya mazoezi. Alipomaliza kuisoma alinyamaza kwa muda mrefu. Alitoka nje ya chumba chake akakaa chini ya mti wa mnazi na machozi yalimtoka kimya kimya. Mwanaidi alimkuta hapo akakaa karibu naye akamuuliza kwa upole, kuna jambo gani Chichiri? Chichiri alimtazama kwa macho yenye ukimya mkubwa akasema, Nakiete ameandika barua. Naona amepitia mengi. Mwanaidi alishika mkono wake. Kama unaweza kumsaidia, msaidie. Maumivu ya mtu aliyewahi kuwa wako huumiza zaidi kama ukiyaona na ukaamua kupita kimya. Chichiri aliamua kumwandikia Nakiete ujumbe mfupi wa maandishi kupitia namba iliyoandikwa kwenye barua. Nimesoma barua yako, maumivu yako na majuto yako nimeyaelewa. Najua siwezi kurudisha muda nyuma, lakini natamani moyo wako upone. Sikurudii kama mume, lakini nipo kama rafiki wa kukusamehe na kukutakia maisha mapya yenye neema. Nakiete alipoupokea ujumbe huo alilia sana. Alianguka miguuni kwa mama yake na kusema kwa sauti ya kilio, Chichiri amenisamehe. Amenisamehe mama. Nakiete alianza upya. Alijiunga na kikundi cha kina mama waliokuwa wakijifunza ufumaji wa mikoba ya kamba. Alivaa kwa heshima akaanza kwenda kanisani, na kila alipokutana na binti aliye kwenye njia ya uharibifu alisimama na kumshauri. Nilipotea, aliongea hadharani kwenye mkutano wa wanawake, lakini sikuweza kupona hadi nilipoomba msamaha kwa moyo wa kweli. Mtaa ulianza kumkubali tena taratibu. Watoto wa mtaa wakaanza kumuita Mama Naki na wanawake wakaanza kumuita kwenye harusi zao kama mshauri wa ndoa. Lakini usiku mmoja akiwa amekaa nje na mama yake wakitazama mbalamwezi, aliona gari jeupe limesimama mbele ya nyumba yao. Mlango ukafunguliwa Nakiete na mama yake walikuwa wamekaa kwenye kigoda cha mbao wakinywa uji wa muhogo usiku wa kimya wenye mbalamwezi mzuri wa mwezi wa 10. Walikuwa wamezoea utulivu huo, lakini ghafla taa kali za gari ziliwasha mbele yao na gari jeupe likasimama taratibu. Mlango wa upande wa dereva ukafunguliwa. Mwanaume mrefu mwenye sare za kijeshi aliteremka Nakiete aliduaa. Alijua sura hiyo haikuwa nyingine bali ya Chichiri mwenyewe. Miguu yake ilikataa kusimama, macho yakamtoka machozi kabla hajasema neno. Chichiri alitembea kwa utulivu hadi alipokaa mama yake, akainama na kusema kwa heshima, shikamoo mama. Mama alimwangalia kisha akasema kwa sauti ya upole, karibu mwanangu, karibu sana. Chichiri akamgeukia Nakiete, macho yake yakimtazama kwa kina. Hakusema neno, alimkabidhi mfuko mdogo wa karatasi uliokuwa na bahasha ya fedha na barua. Kisha akaondoka bila kusema lolote zaidi. Nakiete alichukua mfuko ule kwa mikono iliyokuwa inatetemeka. Alipoifungua ndani kulikuwa na barua iliyokuwa imeandikwa kwa mwandiko wa Chichiri.
Nakiete, nimerudi si kwa hasira, bali kwa kujua kuwa watu hubadilika. Sikuandika barua hii kwa chuki, bali kwa maombi kuwa maisha yako yapate nafasi ya pili. Fedha hizi si kwa kulipizia makosa, bali ni kwa kukusaidia uanze kitu chako. Nataka kukuona ukisimama tena. Najua maumivu hayafi kirahisi, lakini ukisamehe nafsi yako utaanza kuishi upya. Nakiete alikumbatia barua hiyo usiku mzima. Alilia si kwa huzuni tena, bali kwa kuguswa. Kulikuwa na hisia mpya ndani yake, kama tumaini lililozaliwa baada ya maanguko. Kwa fedha alizopewa, Nakiete alinunua meza ndogo, chupa za mafuta ya nazi, vipodozi vya kienyeji, mboga za majani, nyanya tenga mbili na vikapu viwili vya sabuni. Akaanza kuuza mbele ya nyumba ya mama yake. Biashara haikuwa kubwa, lakini ilikuwa halali. Alianza kupewa heshima na wanawake na majirani waliokuwa wakimwona kila siku. Mtaa mzima ulianza kutambua kuwa Nakiete hakuwa tena yule wa zamani. Aliyewahi kuwa mfano wa mchepuko sasa alikuwa mfano wa toba, mwanamke anayejiheshimu. Na mbali kidogo kambini, Chichiri alikuwa akitazama picha alizotumiwa na kijana wake wa upelelezi wa mtaa, picha za Nakiete kwenye kibanda chake cha biashara. Hakutabasamu, lakini moyo wake ulitulia. Alijua kuwa alikuwa sehemu ya mabadiliko yake. Mwanaidi, mke wa sasa wa Chichiri, alipata taarifa kutoka kwa rafiki yake kuwa Chichiri alimtembelea mke wake wa zamani. Alikaa kimya kwa siku 3 akitafakari. Hatimaye alimuuliza mumewe moja kwa moja, Chichiri, ni kweli ulimwona Nakiete? Chichiri akajibu kwa uaminifu, ndio, nilimpelekea msaada tu, maisha yamemfundisha sana. Mwanaidi alimtazama kwa muda mrefu, kisha akasema, usimwache aumie, lakini usisahau kuwa mimi ni mke wako wa sasa. Chichiri alimkumbatia mkewe na kusema kwa sauti ya upole, mimi na wewe tupo pamoja. Nilikutana naye si kwa kurudia yaliyopita, bali kwa kujua kuwa dhambi zikitubiwa rehema huhitajika. Nakiete alipokea mgeni mmoja usiku wa Jumamosi. Alikuwa kijana mdogo wa makao makuu ya jeshi. Alileta ujumbe rasmi kutoka kwa Chichiri akisema kuwa alialikwa kuhudhuria sherehe ya uzinduzi wa mradi mpya wa wakina mama, ambapo yeye ndiye aliyependekezwa kuwa mgeni wa heshima. Nakiete alibaki ameduaa. Muda mfupi uliopita alikuwa mchepukaji aliyeachwa, leo alialikwa kama mwanamke aliyebadilika mwenye hadhi ya kusherehekewa. Alienda usiku huo huo nyumbani kwa Padre Kiwanga kumwombea baraka. Akavaa kitenge chake cheupe alichonunua kwa kazi hiyo. Aliangalia kwenye kioo akaona uso uliozeeka kwa mapema, lakini macho yaliyojaa nuru mpya. Siku ya uzinduzi wa mradi wa wakina mama wa Uswahilini ilifika. Ukumbi wa shule ya msingi ya mtaa ulijaa wanawake waliovaa kwa heshima, wanaume waliokuja kuwaunga mkono na maafisa wa kijeshi waliokuwa wageni rasmi. Nakiete aliketi mbele akiwa na gauni la heshima, macho yake yakitafuta uso mmoja aliotamani kuuona. Na kweli muda mfupi kabla ya hafla kuanza, Chichiri aliingia akiwa amevaa suti nyeusi ya kawaida tofauti na sare za kijeshi. Alitazama moja kwa moja kwa macho ya Nakiete na kutikisa kichwa kwa heshima. Nakiete alitabasamu kwa mara ya kwanza hadharani baada ya muda mrefu. Alipewa kipaza sauti na kwa sauti ya utulivu alisema, mimi ni Nakiete, nimewahi kupotea, nimewahi kuwa mfano mbaya kwa wasichana wengi, lakini leo nimesimama kama kioo cha mabadiliko. Maisha yalinichuja lakini yakanitengeneza. Nawakumbusha kina dada wenzangu kuwa tabia njema ni zaidi ya uzuri wa uso, uaminifu ni zaidi ya mapenzi ya muda mfupi. Ukumbi ulilipuka kwa makofi. Baadhi walilia, wengine walitazamana kimya, kila mtu aliguswa. Baada ya hafla hiyo, Nakiete alikaa pembeni ya ukumbi akinywa maji ya dafu. Chichiri alimsogelea polepole akaketi naye pembeni. Kwa dakika kadhaa hawakusema neno. Hatimaye Chichiri akasema, umekuwa mwanamke wa mfano. Sijui kama nitakaa niseme haya, lakini najivunia sana mabadiliko yako. Nakiete alimtazama kwa macho ya unyenyekevu akasema kwa sauti ya chini, samahani Chichiri, kwa kila kitu ulijaribu kunijenga nikakuvunja, lakini leo ulivyoniangalia kwa heshima imenitosha. Chichiri akasema, umesamehewa. Na leo hii mbele ya watu wote napenda kukwambia Mungu amekupa nafasi mpya, tumia vizuri. Walisalimiana kwa heshima, kisha Chichiri alisimama akamuaga na kuondoka polepole. Nakiete alimwangalia hadi alipofika kwenye lango, kisha akapumua kwa nguvu akasema, na sasa naweza kuanza maisha mapya bila majuto, na yoyote atakayesikia hadithi yangu basi ajifunze kutoka kwangu. Natamani niwaambie mabinti na wanawake wenzangu, tumekuwa tukijifunza baada ya makosa na si kabla ya kufanya makosa. Hivyo thamani yetu ikishuka huwa ni ngumu kurejea.
Tuwe wasikivu na sio wenye kuomba msamaha wakati huo kila kitu kimeshaharibika.
Asante sana kwa kufuatilia hadithi hii. Niandikie ulichojifunza kwenye komenti. Usisahau kulike na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bye bye.